Mwanadamu aliyekuwa rafiki wa Mungu alikuwa ni Daudi. Lakini Daudi alipokuwa anaendelea na mambo yake, anafika sehemu anaona mambo hayako sawa. Alipomkosea Mungu katika toba aliyokuwa anamuomba Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 51, moja ya kitu alimuomba Mungu, alimwambia Mungu, ifanye upya nafsi iliyotulia ndani yangu. Ukisoma Bible ya Kiingereza anasema restore my soul, ambapo anamaanisha kitu kile kile, ni uishe, uisha nafsi iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo licha ya kuwa Daudi alikuwa rafiki wa Mungu, lakini ilimlazimu yeye kuomba ndio Mungu amuishe. Mungu anajua kweli unahitaji hilo eneo, lakini kiwango chako cha kumuonyesha kuwa umemaanisha. Nikaona nilikuwa namwangalia mzee wetu Danstan Maboya, alikuwa na ibada moja, nikawa namwangalia akawa anamwombea mtu alafu akamwambia sababu ya ugonjwa wake ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo akamwambia tubu, alafu Mungu atakuponya. Alivyotubu akaulizwa tatizo limeondoka, akasema bado nasikia maumivu kwa mbali. Akamwambia mwambie tena Mungu, nimemaanisha kwamba nabadilika. Nimemaanisha. Sasa ili Mungu ajue ni umemaanisha, ni wewe kuongea. Walikuwa vipofu wengi, lakini Mungu alijua Bartimayo amemaanisha anataka kuona alipoongea, alipoita. Mimi na uhakika kwenye lile kusanyiko ambalo yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu aliamua kugusa pindo la Yesu, walikuwa watu wengi wenye mahitaji, lakini mwanamke mmoja ndo aliazimia moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la vazi lake atapona. Kuna vitu vinahitaji uchukue hatua ya imani, na mtu yoyote mwenye imani lazima ataishi maisha ya maombi, kwa sababu maombi yana matokeo mtu akiamini. Yaani maombi yako kama hata wewe mwenyewe huyaamini hayawezi kuwa na matokeo. Ukiamini kile unachokiomba kinakuwa na jinsi kinavyokuwa ndo huwa, yani kitakupa tu kasi ya kuendelea kuomba. Sasa wewe ukiwa unaomba lakini una imani, baada ya siku 2 utaacha kuomba, kwa sababu sio kila kitu unachokiomba leo kitafanyika leo. Kuna maombi unayaomba leo lakini yanakuja kukusaidia miaka 10 baadaye. Inahitaji mtu wa imani kuendelea kuomba. Kwa hiyo imani itakusukuma ukaombe, na utakapoenda kuomba Mungu ndo atajua umemaanisha hicho kitu, umemaanisha hilo jambo. Anasema hamna kitu kwa kuwa muombi. Bible anasema hamna kitu kwa kuwa muombi. Kwa hiyo kuna mambo yako yamezimia, kuna mambo yako yamekufa, maisha yako ya maombi yamekauka, maisha yako ya neno yamekauka, ni kwa sababu hujamuomba Mungu akuishi. Haujamwambia Yesu akusaidie, akusaidie uweze kufanya kwa upya tena, uweze kufanya kwa nguvu ile ile ya mwanzo ambayo ulianza nayo. Kwanza siku ya kwanza nikawa nakwambia mtu alipookoka, kama ukijichunguza wewe, siku ya kwanza ulipofanya maamuzi ya kumfuata Yesu, ulikuwa na bidii ya kusoma neno ambayo sio ya kawaida, ulikuwa na bidii ya kufunga ambayo sio ya kawaida, lakini baada ya muda yakaingia kama mazoea ya ibada, mazoea ya kunena kwa lugha. Mwanzo ulikuwa ukinena kwa lugha unafunga macho, unatamani upotelee huko, unatamani uone rohoni, unatamani usikie rohoni, lakini sasa hivi umefika sehemu ambayo unanena kwa lugha, unafungua macho, unatembea umefungua macho, hauna ule userious uliokuwa nao mwanzo, hauna tena, kwa sababu tayari kuna mazoea fulani yameshakuja. Mazoea ndo yanakwambia umeshakuwa tayari. Mazoea yanakwambia wewe ni umekomaa sasa hivi, sio kama wale watoto. Vitu vingine wanatakiwa wafanye watoto wachanga kiroho, wewe umekuwa. Sasa maeneo kama hayo unapaswa kumwambia Mungu akuuishe, akurejeshe kile cha kwanza, kile cha kwanza. Hapo ni kwenye mambo ya kiroho. Lakini hata kwenye kazi, hata kwenye chochote ambacho unakifanya, hata kwenye huduma, ulikuwa una matokeo. Ukienda kuhubiri sehemu wanaokoka watu wengi, lakini siku hizi unaweza ukahubiri, hakuna hata mmoja anayesema Bwana Yesu na hata dhambi. Unapaswa kumwambia Yesu, niuishe tena kwenye neema ya kuvuna nafsi, uisha tena ile nguvu ya watu kugeuzwa maisha yao ndani yako. Yes, unamwambia Bwana Yesu aiuishe tena. Kwa hiyo nikwambia hadi mtu anabadilika huwa anabadilishwa na nguvu ya badiliko ulionayo mhubiri. Anapokusikiliza mhubiri, Conviction inatoka kwa mhubiri, yaani nguvu ya badiliko alionayo mhubiri ndio itamfanya mtu abadilike. Kwa hiyo ukitaka watu wengi wabadilike, inabidi uwe na uendelevu wa kumwambia Yesu, niuishe, niuishe nguvu ya badiliko ndani yako, ili kila anayekusikia from nowhere anasikia kubadilika. Hujawahi kuona mtu anahubiri alafu akiwa anahubiri kuna mtu analia, mtu anatoka nyuma spidi, hata hajaita watu waje waokoke, anakuja ashapiga magoti, analia, anataka kuokoka. Kuna nguvu ya badiliko anayo yule mhubiri, ndio inamfanya yule mtu ajione mwenye dhambi. Kuna watu ukikutana nao hivi unaanza kutubu. Ya, mimi nilikutana na mama mmoja, mama yake na Askofu Dickson Kabigumila. Yule mama ana utiishi wa Mungu kiasi kwamba ukimwangalia tu unaanza kutubu yani. Yaani kwanza akigeuka tu akakufesi macho hivi wewe unaanza kutubu. Unaanza kusema Mungu, hivi baba, hakuna sehemu nimekosea kweli? Nichunguze tu yoyote, hata kama nilikuwa nataka kukosea. Kwa sababu yani ni mtu anatembea kabisa na wingu la utakatifu. Sasa yule akipewa maiki ya ubiri sehemu, unashangaa watu wanalia. Yaani watu wanalia from nowhere kwa sababu ana lile nguvu la badiliko analo ndani yake. Na unapomwambia Mungu akuuishe kwenye eneo la badiliko, it means unamwambia Mungu niongezee chip ya utakatifu. Niongezee chip ya utakatifu. Kwa sababu Bible inasema Petro na Yohana wakafika kwenye mlango mzuri wakakuta mtu anaomba pale. Alafu wakamwambia tulichonacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo muda wote ambapo unakutana na watu wana mahitaji, watu wana mahitaji ya neno la Mungu, watu wana mahitaji ya kuponywa, watu wana mahitaji ya kufunguliwa, ya kutolewa kwenye tabia fulani, huwa kinachukuliwa kutoka kwenye store iliyopo kwenye moyo wako. What you have is what you can give someone. Kwa hiyo hawaendi mbinguni kuchukua, wanakuja kuchukua ndani yako. Nilicho nacho ndicho nikupata. Kama una uzima ndio unaweza kuwapa uzima. Yesu anasema kwenye Yohana 6:63 anasema roho ndio itayo uzima, mwili haufai kitu. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya ninayowaambia sio maneno yanayotoka mbinguni, ninayowaambia mimi. Kwa hiyo kuna mtu anapoongea anakuwa anaongea maneno ambayo ni roho tena ni utakatifu. Kwa hiyo wenye dhambi wanapomsikia wanapata hatia kwenye mioyo yao. Inawezekana ulikuwa kwenye hicho kiwango mwanzo, kwa sababu ulikuwa umemaanisha na Mungu. Ukifika sehemu hakuna watu hawageuzwi na injili yako, unatoa mwambie Mungu, uisha tena ile nguvu ya utakatifu ndani yangu, uisha tena nguvu ya badiliko ndani yangu. Yawa, kwa sababu nakwambia ndugu yangu, wewe unaweza ukafika mbinguni ukadaiwa kwa nafsi nyingi zilizoenda motoni. Unaweza ukawa hautaki kuyachukulia serious maisha yako ya kiroho, lakini siku utakapofika mbinguni ukadaiwa nafsi za watu wengi walioenda motoni, kwa sababu Mungu alikuwa anategemea kwa miaka yako 25 uwe umeongoza sala ya toba watu 25,000, lakini wewe mpango wako wa mwaka wa kuongoza wa kuwaongoza watu sala ya toba unasema walau kwa mwaka watu wawili, walau watu wawili, yani nikijitahidi mmoja au wawili kwa mwaka mzima. Mbinguni kule wanaweza wakashifti neema. Unajua Mungu anaweza akachukua neema ya mvivu akaiweka kwa tajiri. Ndio maana mwenye talanta 10 ile moja ya yule aliyekuwa ameifikia ilichukuliwa akapewa yule mwenye talanta 10, kwa sababu yeye alionekana na bidii. Hata kwenye kazi ya Mungu ukiifanya kwa uvivu, Mungu anaweza akaichukua ile neema au vitu vyote ambavyo walikuwa wamekuandikia mbinguni utatembea navyo ili Mungu atukuzwe duniani, akapewa mwenye bidii ili Mungu atukuzwe kupitia yeye. Ya, inawezekana kabisa. Kwa hiyo unapaswa kuwa serious. Unapaswa kuwa serious. Yaani kuna vitu ulivianza kwa kasi. Yaani ulipogundua kusudi lako ukaanza kulifanya kwa kasi. Lakini after some time ile kasi ikapungua. Ile kasi ikashuka. Kwa sababu ni nature ya mwanadamu na dawa ni moja tu, kumwambia Mungu niuishe. Kumwambia Yesu yauishe tena maisha yangu. Kumwambia Bwana Yesu niuishe tena ile spidi niliyokuwa nimeanza nayo. Bwana Yesu niuishe tena kile kiwango cha kumaanisha nilichokuwa nimeanza nacho. Nilikuwa nimemaanisha Yesu nisaidie nimaanishe kama mwanzo. Ndio maana nikakwambia mimi napenda ule wimbo wa Rehema Simfukwe wa Bubujiko, naupenda sana. Na naupenda sana ule wimbo, umeimbwa kimafunuo sana ule wimbo. Anamwambia Mungu nirejeshe lile bubujiko la kwanza.
Bubujiko la kwanza alipo ndani yangu, ile ndo maana ya kuuishwa. Na nikwambie tena, kuuishwa kwa maana ya mtu binafsi tunasema ni kufanywa upya. Tukija ndani zaidi, tukichimba hilo neno hilo hilo kuuishwa, ndo tunakuja kupata kitu kinaitwa uamsho. Yeah, kwa sababu kuuishwa ukienda mbali ni sawasawa na ufufuo, kufufuliwa. Kufufuliwa yani kuuishwa ni kama kitu kilikuwa hakina maisha kinapewa maisha mapya, na uamsho ndo kile kile. Kwa hiyo ndo unakuja kupata pointi kwamba uamsho huo unabebwa na watu walioamka. Kama hautaamka wewe binafsi, utakuwa ni miongoni mwa watu wanaoongelea uamsho, lakini hawatembei na uamsho. Nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana, yeye ana huduma kabisa, ana matokeo kabisa, ana watoto wa kiroho ambao wanafanya vizuri kabisa. Akaniambia, Mungu asipokufungua macho yako ukaweza kuyatambua majira, unaweza ukachelewa. Mimi nikawa namsikiliza na note down. Akaniambia kwa sababu wewe utakuwa unafanya kazi ya kuombea uamsho, lakini wakati unaombea uamsho kuna watu wanaishi uamsho. Nikashtuka sana. Akaniambia sio kwamba uamsho haupo, uamsho upo, ila vyombo vya kuubeba ndio bado havijawa tayari. Bado kwanza tu watu kudisani kuwa uamsho umeshakuja, bado hawajagundua. Na as you know, Mungu huwa anafanya kwenye ukubwa wa ufahamu wa mtu, anachokijua mtu. Yaani kama wewe unajua uamsho bado utaendelea kuungoja, lakini anayejua tayari ataendelea kuuishi. Ila ukijaribu kutafakari tayari ni uamsho limeanza kuja, I mean tayari uamsho umeanza kuishiwa na watu, tayari kuna watu wanaishi uamsho, sio tu wanaombea uamsho. Kuna watu wanaishi uamsho. Kama kuna kijana mmoja anahubiriki sana masokoni, mguu wake mmoja kama unachechemea hivi. Huwa nikimwangalia yule kijana, in fact naonekana tu mimi ni mkubwa kwake, naona ni kijana mdogo. Anachokifanya mimi sikifanyi, anachokifanya mimi sikifanyi. Anazunguka mikoa kwa sababu ya kuhubiri masokoni. Alafu kuna mtu ukimwangalia tu hivi unasema ah, huyu kijana anafanya kazi ya Mungu, safi kabisa, kijana mdogo safi kabisa. Vijana wote ili wangekuwa hivi. Wewe unafanya nini? Umri unazidi kwenda, hakuna unachokifanya. Lazima mwambie Mungu akuamshe. Mungu akikuamsha atakwambia amekuumba ufanye nini duniani. Hautozurura duniani. Atakwambia umekuja kufanya nini duniani. Na utakapoanza kufanya kile ambacho Mungu amekuumbia ndio utagundua uamsho ulishakuja, wewe ndio umechelewa kugundua kuwa uamsho umekuja. Kwa sababu wenzako wanaishi, wewe unaombea uamsho, lakini kuna wenzako wanaishi uamsho. Walishagundua muda mrefu kuwa uamsho umeshakuja Tanzania. Yeah. Na maeneo ya msingi Mungu anapotaka kusaidia huwa anaenda kuyafufua. Nataka nimalizie hapa, alafu tukamwombe Mungu. Mungu akitaka kukusaidia haya maeneo ya msingi atakusaidia, atayaamsha. Mungu akitaka kukusaidia. Eneo la kwanza kabisa, Mungu akitaka kukusaidia wewe utayapanga vyovyote. Mimi nimeliweka hili la kwanza. Akitaka kukusaidia atakuamsha kwenye eneo la ufuasi. Mungu akitaka kukusaidia atakufundisha kuhusiana na malezi ya kiroho. Atakuamsha kwenye hilo eneo. Akitaka kukusaidia atakufundisha baba wa kiroho ni nani na kwa nini uwe na baba wa kiroho kabisa. Mtumishi yoyote ambaye hajawa submitted kwenye malezi ya kiroho hawezi kubeba revival. Na akiingia kwenye movement za uamsho, yale maupako yakianza kutembea, hawezi kufika mbali, hawezi kufika mbali. Kuna umuhimu, yani ukitaka kujua Mungu anaweza kukutumia sana wewe, ataiponya akili yako kwenye eneo la malezi ya kiroho kabisa, atakusaidia kwenye eneo la malezi ya kiroho. Nataka kujua, nenda mbali, tafuta kwenye Biblia nani yote mkuu ambaye hakuwa chini ya mtu, lakini wewe unataka kuinuka mwenyewe. Umeona kaupako kadogo, unataka ukimbie kanisani kwa mchungaji wako, unataka ukafungue kanisa lako. Ngoja nikuonyeshe kile kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa kuanzia wa 14, anasema hivi: rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja. Okay, sorry, anasema rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, Maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Mungu anasema atawakusanya yeye mwenyewe wakisharudi, wakishatubu, mtu akishaokoka, Mungu akitaka kumsaidia mtu aliyekuwa ameanguka anaporudi kwa Bwana, Mungu akitaka kusaidia, cha kwanza anakifanya ni nini? Mstari wa 15 anasema hivi, nami nitawapa ninyi wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Cha kwanza atakupa mchungaji, atakufundisha malezi ya kiroho. Hata kama ulikuwa unasema hakuna baba wa kiroho, Mungu amesema, Mtume Paulo ameandika, amesema tunaye baba mmoja ambaye ni Mungu. In fact Biblia usiposaidiwa na Mungu kuielewa hautoielewa. Utadhani unasoma novel na utakuwa unatoa maboko kibao. Ya utakuwa unatoa maboko kibao mpaka ukutane na kina rabi wa kusaidia kuelewa maandiko. Mimi siku nimekaa na mzee wangu akawa ananipa tafsiri za maandiko, mchungaji wangu kanisani pale, ndo nikajua nimewahi kudanganya sana watu. Nimewahi kudanganya watu, najiona nina mafunuo mwenyewe, kumbe nilikuwa nalisha watu upepo. Kwa hiyo Mungu atakupa uamsho kwenye eneo la malezi ya kiroho, utakuwa na nidhamu ya kumfuata baba yako wa kiroho. Utakuwa na nidhamu kubwa, utamfuata kwa unyenyekevu baba yako wa kiroho. Na Mungu akupa mentor, utamfuata kwa unyenyekevu. Alafu kitu cha pili anasema watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo kitu cha pili, eneo la pili la muhimu, Mungu akitaka kukuamsha au akikuuisha atadili nalo ni eneo la ufahamu au eneo la kukupa maarifa ya kweli. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 8:32, anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kitu pekee kitakachokuweka huru ni kweli. Kwa hiyo Mungu akitaka kukusaidia anakukutanisha na kweli, mtu ambaye atakulisha maarifa, sio tu maarifa, ila maarifa ya kweli. Wabishi huwa wanatokea kwa sababu ya matokeo ya kujua kitu ambacho sio kweli, alafu unadhani unajua. Sasa Mungu anakutanisha na mtu atakayekulisha kweli. Yeah. Alafu eneo la tatu, Mungu atakuamsha kwenye eneo la maombi. Atakuamsha kwenye eneo la maombi kwa sababu maombi yanatengeneza connection kati yako na Mungu. Hakuna mtu mwenye mahusiano na mbingu ambaye sio muombaji. Hakuna mtu ambaye ana mahusiano na mbingu ambaye sio muombaji. Hakuna mtu anayeona rohoni, anayesikia rohoni ambaye hana maisha ya maombi, hana madhabahu ya maombi. Hakuna mtu anaye move kwenye karama za Roho Mtakatifu na madhihirisho makubwa ya Mungu kama hajaamua kuomba. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukusaidia, anaanza kukufundisha kuomba. Anaanza kukufundisha kuomba. Roho Mtakatifu anaanza kuamsha njaa ya maombi. Unaanza kutamani kuomba kuliko wengine. Unaanza kutamani mifungo kuliko wengine. Unaanza kutamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu masafa marefu. Wewe haui tena unasema maombi ni maombi, hata dakika 5 kikubwa Mungu anasikia. Ila wewe shauku yako ukae kwenye maombi mpaka umemsikia Mungu, mpaka umeona Mungu amekupa maelekezo, mpaka umeona Mungu amefanya jambo jipya, ndio unatoka. Kama hujakutana na Mungu hautoki kwenye maombi. Kama hujakutana na Mungu kwenye hitaji lako hauachi kufunga. Unajua sisi tuna maombi yenye limit. Yaani tunafunga roughly. We don't care Mungu ametujibu au hajatujibu. Nimesema nafunga siku 21 zimeisha, anakata maombi. Lakini watu ambao Mungu anataka kuwasaidia, kuna njaa inaamka. Yeye afungi ili amalize siku, ila anafunga ili apate matokeo. Kwa hiyo kama Mungu hajajibu, kama anachokitaka hajakiona, haachi kufunga, anaendelea kufunga. Kama anaomba ili amsikie Mungu, hatoacha kuomba, hatotoka kwenye magoti yake mpaka amesikia Mungu amesema jambo. Ndio unakuta mtu analala madhabahuni kwa sababu ameomba, amechoka to the maximum, amelala. Na unashangaa katika kulala anapata vision. Hao ndio kina Yakobo, anasema I don't care panakucha au hapakuchi, mimi ninachotaka nibariki. Anang'ang'ana na malaika mpaka anapobarikiwa. Kwa hiyo Mungu anapokuamsha atakupa njaa ya maombi, njaa ya maombi. Yaani wewe utakuwa unapenda maombi mpaka watu wataanza kukushangaa, mpaka watu wataanza kukushangaa. Mimi nilikuwa naomba Dodoma nalia, hata nilikuwa sijui kama wale walezi wangu kwa nakaa nao walikuwa wananisikia. Mimi siku zote najua kwamba chumba changu huku, kwa sababu pale nyumba ilivyokaa upepo unakuja kwangu, unatoka kwao unakuja kwangu. Kwa hiyo nikawa najua sauti haiendi kwao. Sasa nikawa nimekaa jana, nipo dukani na mlezi wangu wa kike, Akawa ananiambia nakusikia. Alianza mume wake ndo aliniambia, wewe usiku uwaga unaruka ibada za live au unafanya? Nikamwambia huwa mara nyingi nafanya kwenye Google Meet,